Hakuna kitu ambacho kwamba chahitajika ufanyiwe duniani, wewe hesabu yako na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lakini jambo la zinaa, unapofanya zinaa wewe watakaniwa kwanza uadhibiwe hapa hapa, japokuwa ukiadhibiwa hapa ndio ushasafika, lakini ili upate kufahamu rahma ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, hataki akakupate yeye huko mbele, ataka wewe umalizane na binadamu wenzako hapa hapa duniani, ili kesho ukenda kuwa umesalimika. Kwa nini? Kwa ajili ya uzito na wizani na uthakili wa jambo kama hili ambalo Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa kutukataza hakutuambia msilifanye, ametuambia wala taqrabu, msilikurubie. Ndio ukaona ametuwekea mipaka kadha wa kadha, tujizuie katika mipaka hiyo ili tusiweze kufika katika mipaka ambayo kwamba ni ya jambo lenyewe. Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuharamishia kuangalia wanawake ambao kwamba ni ajnabiyat. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuharamishia kukaa chemba na kukaa khalwa na wanawake ambao kwamba ni ajnabiyat. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewakataza wanawake ambao kwamba ni ajnabiyat kwa wanaume ambao kwamba ni maajani kujifanyia zina na kudhihirisha urembo wao na kuyatoa mahasin na jamali zao. Haya yote maana yake ni nini? Ni ule uzito wa hili jambo ambalo kwamba ni baya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelisifu kwamba innahu fahishatan, innahu kana fahishatan wa saa sabila. Jambo hili ni uchafu, jambo hili ni baya, jambo hili ni zito, na anaingia katika njia ya kuzini, waliyadhu billahi tabaraka wa taala, anaingia katika njia mbaya ya Muslim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani atuambia kumwamrisha Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kutuambia mimi na wewe, wa qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum dhalika azka lahum inna Allaha khabirun bima yasna'un wa qul lilmu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfadhna furujahunna wa la yubdina zinatahunna illa libu'ulatihinna au abaihinna au abai bu'ulatihinna. Aya ni ndefu mwanzo mpaka mwisho, yote inatueleza sisi namna gani Muislamu atakana awe mbali na jambo hili ambalo kwamba ni chafu kama lilivyosifiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum, waambie waumini ya Muhammad, yaghudduna min absarihinna, wafumbe macho yao, wa yahfadhu furujahum, vile vile wahifadhi tupu zao. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, ilipokuwa jambo la zinaa ni baya sana, atuambia man hafidhani ma baina lahyaihi wa ma baina fakhidhaihi dhamintu lahu aljanna. Sallu ala Muhammad. Yoyote ambaye kwamba atanidhaminia mimi kinyama ambacho kwamba kiko katikati ya magego mawili, na vile vile anidhaminie mimi kinyama ambacho kwamba kiko katikati ya mapaja mawili, dhamintu lahu aljanna, na mimi nimemdhaminia pepo. Je, unavijua vinyama kama hivyo? Kinyama cha kwanza kilioko katikati ya magego mawili ni ulimi. Hadha. Kinyama cha pili ambacho kwamba kiko katikati ya mapaja mawili ni alfarji, ni tupu yako, ima tupu ya mwanamke ama tupu ya mwanamume. Utakapohifadhi vitu viwili hivyo, Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anasema dhamintu lahu aljanna, na mimi nitakudhaminia pepo. Wewe hifadhi ulimi wako, hifadhi tupu yako, kesho ukenda mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Bwana Mtume alayhi salatu wassalam atakushika kuinue juu kwa juu, akutupe peponi. Na kama huamini kwamba Bwana Mtume alayhi salatu wassalam ataingiza watu peponi, wewe kaa nje ya pepo. Sallu ala Muhammad. Man dhamina li ma baina lahyayhi wa ma baina fakhidhayhi faqad dhamintu lahu aljanna, atakaye nidhaminia ya kinyama kiliyoko katikati ya magego mawili na kinyama kiliyoko katikati ya mapaja mawili, basi na mimi nimemdhaminia pepo. Kwa nini uhifadhi tupu kisha udhaminiwe pepo ya Muslim? Tafakari unapoambiwa nusus, unapoambiwa hadithi ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, ipitie na uizingatie na uipigie mahesabu ya hali ya juu. Kwa nini mimi nihifadhi tupu kisha nikaekwe ndani ya pepo? Ufahamu kwamba jambo la kukengeuka na jambo la kutoa tupu katika mipaka yake ni jambo chafu kama alivyosifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, innahu kana fahishatan, hakika jambo la zinaa ni jambo la uchafu. Leo ni Waislamu wangapi ambao kwamba hawajali jambo la zinaa, wanakwenda kwamba wao ndio maisha yao, wal iyadhu billah. Mwenyezi Mungu atutoe katika uchafu kama huu. Ittaqillaha ya muslim, ittaqillaha ya muslim. Yule mmoja aliambiwa ittaqillaha wala tafudha alkhatama illa bihaqi, muogope Mwenyezi Mungu wala usifungue pete isipokuwa kwa haki yake. Ni kisa kirefu ambacho kwamba yule aliyekubali maneno haya ya msichana alipoambiwa usifungue pete mpaka kwa haki yake, hadithi inasema huyu bwana ilikuwa hata Mwanamume ashakaa juu ya mwanamke, viungo vinne vishashikana, bado pete ifunguliwe. Msichana akamwambia mwanamume ibn ami yake, muogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala usifungue pete isipokuwa kwa haki yake. Mwanamume akashuka. Yani wakati umefikia sasa, si rahisi kushuka mahali kama hiyo, lakini wale ambao kwamba wana takwa Allah wanaweza kushuka. Wale ambao kwamba wana chembe chembe za baraka za Nabii Allah Yusuf wanaweza kushuka. Yote haya yatufahamisha sisi kwamba zinaa ni jambo chafu, ni jambo baya. Huyu bwana alipoweza kushuka kutoka juu ya mwanamke ambao kwamba ni tayari jambo litendeke, lile tendo la kushuka kwamba akamwacha yule msichana asimfungue bila ya haki yake, alikwenda kutawassal na kitendo kama hiki wakati jabali limewafinika watu watatu. Ni kisa kirefu. Akasema, ya Rab, nilipoambiwa nishuke juu ya viungo vinne wala nisifungue pete isipokuwa kwa haki yake, ya Rab, nilishuka na kuomba Mwenyezi Mungu, kama nilishuka kwa ajili yako, basi ile jabali lifunguke. Jabali lilifunguka. Kwa nini jabali kufunguka? Kwa sababu tu alishuka juu ya mwanamke? Si kwa sababu tu alishuka juu, kwa sababu alishuka juu ya mwanamke. Ni jambo zito, si jambo rahisi kama vile tunavyofikiria sisi. Mwanamke wa watu, japo yeye mwenyewe hajui kwamba ni mwanamke wa watu, lakini tuangalie wewe kwa upande wako, mwanamke wa watu umekwenda kumwendea kwa njia ambayo kwamba sio kwa haki ambayo kwamba si haki yako. Ni mangapi ambayo kwamba umeyatetemesha katika arshi? Ni mangapi ambayo kwamba umeyavunja katika awamri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Mpaka unapokwenda kufikia jambo la zinaa, unajua umevunja amri ngapi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Umeambiwa ufumbe macho. Unajua maana ya kuambiwa ufumbe macho ni nini? Kwa sababu usifike katika zinaa. Wa qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum, wafumbe macho yao na wafinike au wahifadhi tupu zao. Huku upande wa pili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, wa qul lilmu'minati, wanawake walipokuwa ndio sababu kubwa za zinaa, aya yao imekuja safha nzima, aya imekuja ndefu ikieleza hapa na pale matatizo yote ambayo kwamba tumekatazwa kuyafanya, wao ndio sababu. Ndio aya yao ikakuja kwamba ikawa ni ndefu, wa qul lilmu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna wa la yubdina zinatahunna illa libu'ulatihinna au abaihinna au abai bu'ulatihinna au ikhwanihinna au bani ikhwan. Aya ndefu ya kueleza wale watu ambao kwamba unafaa kuwafungukia, wasiokuwa hao hufai kuwafungukia. Ya binta almuslima, ewe mwanamke wa Kiislamu, hao wanawake au hao wanaume ambao kwamba wametajwa hapo kwamba usiwafungulie mazuri yako, usiwafungulie mahasini yako, usiwafungulie urembo wako, usiwafungulie uzuri wako, isipokuwa hao ambao kwamba wametajwa katika Qur'ani. Usifungulie mtu mwingine ya muslima. Unapokengeuka neno kama hili, basi umeingia katika hurmatullahi subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu ametukataza kufungua macho. Ilipokuwa jambo la zinaa ni jambo zito na jambo baya, tumeziwiliwa kufungua macho. Unapomwona mwanamke, fumba macho yako. Ndio tukaambiwa alula laka wa thaniyatu alaika. Ikiwa umepita barabarani, maanake wengine wanasema ustadhi, ukitembea barabarani wanawake ni wengi na huwezi ukatembea barabarani umefumba macho, utakwenda kugonga. Naam, usitembee barabarani ukiwa umefumba macho, lakini tembea barabarani kwamba umefumba macho ya kuharibu heshima ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Fumba macho kutokamana na kila jambo ambalo kwamba litakupeleka wewe kwenda kuharibu maamrisho ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ehe, sasa yule mwanamke ambaye kwamba nitapita barabarani nimuone bahati mbaya? Naam. Unajua kuna kumuona bahati mbaya na kuna kumwangalia. Kumwangalia huwezi kusema bahati mbaya. Katika maisha kuna kuangalia na kuna kuona. Je, wajua utofauti wa kuangalia na kuona? Ikiwa utembea mwanamke akupita mbele yako ukamuona, ile ni kumuona. Lakini sasa ashapita umemuona, sasa ndio ukaanza sasa. Sasa hii ni kumwangalia. Kwa hiyo lisilofaa ni kuangalia, lakini kumuona si miliki yako. Huwezi kumiliki kwamba nisione kitu. Ukipitisha macho namna hii utaona vitu na wanaokupita kwa mbele utawaona, lakini lako la kufanya ni kwamba ukisha kuona mahali hapa kuna fitna, toa macho yako, ondosha macho yako. Sio ukisha kuona sasa hili ni zuri, wewe ndio hapo hapo mpaka uenda kugongana na wengine, kwa sababu umeona kitu ambacho kwamba chapita mbele yako. Tumeambiwa kwamba nadhara ya kwanza ni yako, umesamehewa, lakini kama ndio anza kuangalia vizuri, hiyo nadhara ya pili sasa umeandikiwa madhambi. Ilipokuwa jambo la zinaa ni baya, tumeamrishwa tufumbe macho yetu. Ndio Bwana Mtume alayhi.